Emotions. Tuzijue hisia zetu wadada, ili zile hisia zetu tukizijua, tukijijua, tuweze kushinda yale mambo yote ambayo baadaye angeweza kutumiza. Let me tell you, nataka nikuoneshe kwanza upate kujua mambo haya yanayosema kwenye utangulizi hapa. Iko hivi, wadada wengi wameumia. They are today living with emotional pain, wanaishi kwa maumivu makali kwa sababu alimwamini ex alafu akamwacha njiani. They are living in pain, wanaishi kwenye maumivu mazito. Okay. Tufanye nini sasa ili hisia zetu zitumiwe na Mungu kutuletea mabadiliko? Hiki ndicho nataka nijibu sasa, kwamba tufanye nini ili hisia zile ambazo Mungu ametujalia akatupa tuzitumie kwenye kutuletea positive results kwenye maisha yetu. Tufanye nini? Number one, kujitambua na kujithamini. Number one, kujitambua na kujithamini. Kujitambua na kujithamini. Zaburi 139 mstari wa 14, Zaburi 139 mstari wa 14, Biblia inasema nitakushukuru kwa kuwa nimeumbwa kwa jinsi ya ajabu, ajabu ya kutisha. Umenisikia nilichosoma kwenye Biblia eh? Biblia